Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ya mchezo na tayari mazingira kama yanavyojionyesha utulivu, lakini leo tunaye msemaji wa Simba Haji Manara, inaelezwa ameshafika hapa, labda tupate mawili matatu kutoka kwake juu ya maandalizi mpaka sasa kuelekea mchezo wa leo. Haji, karibu Uswatini. Mchezo ni baada ya masaa machache yajayo. Uko hapa hoteli kwenye timu, nini kinaendelea sasa na maandalizi yakoje kuelekea kwenye mechi?
Maandalizi yako vizuri, wachezaji wanapata lunch saa hizi na baada ya hapo watapumzika kwa muda mchache, kisha tutaelekea kwenye mechi. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya battle.
Na tangu umefika hapa, hali ya hewa ya leo, mazingira ya timu ndani, usalama ukoje kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa kwa mujibu wa malengo ya Simba Sports Club?
Sisi lengo letu ni kushinda leo na kwenda kwenye group stages. Baada ya kushinda leo tuna mechi nyingine, Mungu akitujalia. Kwa kwanza tunakwenda kwenye jioni ya leo kukamilisha kufuzu kwetu inshallah, ili kufikia lengo. Lakini all in all ni kwamba lengo kuu ni kufika kwenye group stages, kufika kwenye hatua za makundi za Champions League ambazo zitaturudisha kwenye ramani ya soka la Afrika. Tukifanikiwa hilo, nadhani tutakuwa tumefikia lengo letu la kwanza. Baada ya kufuzu na kuingia huko, ndo sasa anything can happen, naweza mkafika mbali zaidi. Unajua ukishaingia kwenye group stages na mikakati tulionao, naweza tukafanya makubwa zaidi, lakini kwanza twende hatua kwa hatua. Kwa hiyo tunaanza na hatua number 1 ambayo ni kufuzu kwa hii raundi ya kwanza, alafu kama Mungu akitujalia kwenda kuwakabili Nkana au timu itakayofuzu kule.
Uko hapa kwenye hoteli ya timu, hakuna ripoti yoyote ya kutoka kwenye kitengo cha utabibu kwamba kuna matatizo kwa mchezaji yoyote?
So far hakuna, na wachezaji wote wana hali nzuri na kuna utulivu, kama umeona kempu na utulivu. Kwa hiyo ni dua tu na sala za Watanzania ambazo zikokoteze matokeo mazuri ya mchezo wa leo.